Ndoa, sio ya umri. Miaka 2 ya ndoa mpaka 7. Kama uko hapo nyosha mkono. Haya. Mungu awaonekanie na mtashinda katika jina la Yesu. Kipindi kingine critical ni kipindi cha 35. 35. 35 kwenda 40 na kitu hapo. Very critical. Na ndoa nyingi zinavunjika hapo. Kwa nini? Kwa sababu moja kubwa ni kwa sababu wanandoa wengi katika umri huo wanapitia kipindi kinachoitwa midlife crisis. Mshawahi kusikia? Midlife crisis nimeitafsiri kuitwa kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Ukitaka kujifunza midlife crisis, kwenda kwa YouTube yangu, wewe andika tu Chris Mauki, afu andika midlife crisis au kipindi cha mpito cha kati cha ndoa. Nimezungumza vitu vingi kuhusu hiyo na bado wanaendelea kuupload masomo yangu kuhusu hiyo kitu. Lakini ni kipindi ambacho wanandoa wengi, na bahati mbaya midlife crisis inamfesi mwanamke na inamfesi mwanaume. Na bahati mbaya pia katika kipindi cha midlife crisis ndio kipindi ambacho mwanamke, ndio kipindi hicho hicho umri wake unamruhusu kuingia kwenye kitu kinachoitwa menopause. Menopause mnaijua? Manake wanawake wenyewe hawajui menopause ingawa ni ya kwao. Na mwanaume hajui menopause na menopause ikoje. Nenda kwa YouTube yangu nimeongea kuhusu hizo ma menopause. Lakini mwanaume asiyejua menopause ni ngumu kuishi na mke wako akipita kwenye menopause kwa sababu humuelewi. Unamuona ni kisirani tu. Sasa naomba nikwambie, menopause inategemea umeishi naye kabla ya menopause, umeishi naye vipi. Inaweza ikaapia vizuri, inaweza ikaapia vibaya. Ni kama mimba tu. Kuna wengine inakuwa ya ajabu, wengine inakuwa inabidi umeicontrol vipi. Kwa mambo mawili yanakusaidia kumpita vizuri kwenye menopause, umeishi naye vipi kabla ya menopause. Lakini vile vile spirituality, uwezo wa kuwa na kutembea vizuri na Mungu. Kuna vitu ambavyo maombi yana uwezo wa kama ambavyo unawaambia wamama, sio kila mimba lazima ikufanye uchukie kila mtu, ule kila udongo, ule kila kitu. Mara nyingine kunaweza kumwambia katika jina la Yesu Kristo, mimba hii nataka itulie, itake vitu vizuri tu. Mama mmoja kule Moshi akaniambia ni mshauri, amekamatwa anafukua viazi vya watu kwenye manani, akasema mimba yangu, wakamgonga. Mimba yangu imenituma. Anafukua viazi kwa watu mchana kweupe. Bwana asifiwe. Sasa midlife crisis imewasumbua watu wengi sana kwa sababu ni kipindi ambacho na menopause iko huko, na kama ulikuwa hujui, wanaume pia wako na menopause yao ingawa hawaijui, inaitwa andropause. Sasa ni hapo andropause inakutana na menopause. Kwa hiyo hicho kipindi pia ni critical. Sitaki kwenda huko. Sitaki kwenda huko. Huko ni shule nyingine pia. Naomba nikufundishe changamoto tatu kubwa ambazo ndoa nyingi hupitia na wengi wameshindwa kustahimili kwenye hizo ndoa kwa sababu ya hizi changamoto. Swali ni je, tunatokaje kwenye hizo changamoto? Je, tunatokaje kwenye hizo changamoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kujifunza? Uko tayari kujifunza? Natumaini kama umekuja na mke wako au na mume wako umekaa naye, sio? Ni vizuri ukae naye. Kuna vitu vingine ndio maana wamefanikiwa kuweka hizi vitambaa huku tusione miguu yenu. Kwa sababu kuna mara nyingine point inaweza kuja kwa unaruhusiwa kumgusa, unaambia ya kwako hiyo. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna vitambaa ili tusione, umguse, mminye, mwambie hiyo yako. Tutaongea baada ya hapa. Ila wakati unasema hivyo uwe unasema kwa hekima, kwa sababu kuna maisha baada ya Lenana. Kuna maisha baada ya nini? Bwana asifiwe. Changamoto ya kwanza kubwa, na nimekwambia nimechukua the top 3 kubwa ya kwanza, na kuanzia ya kwanza ambayo ndio kubwa zaidi, ya pili pamoja na ya tatu. Kwa ajili ya muda tutazungumza tatu tu kwa leo. Ya kwanza, kukosekana au kupungua kwa uaminifu katika ndoa, infidelity. Kukosekana au kupungua kwa uaminifu katika ndoa. Kukosekana maana yake umeoana na mtu ambaye kuanzia unamjua Hana uaminifu kwenye ndoa, na ukafikiri atabadilika kwa sababu amekuoa wewe, alafu ukagundua baada ya kuoana ndio amezidisha. Hiyo ndio kukosekana. Kupungua maana yake mlioana ukamwamini, alikuwa hana hizo tabia, lakini ghafla akaanza tabia za kukosa uaminifu. Na naomba nikwambie, ninapozungumza kuhusu kukosa uaminifu, nazungumza kuhusu mwanamume na mwanamke. Miaka 7-8 iliyopita tulikuwa kesi za kuchiti na kuchepuka tunazizungumza kuhusu mwanaume zaidi. Sasa hivi tunakwenda ngoma 50-50. Sasa hivi wanawake wamesema kama unamwaga ugali na mimi namwaga nini? Mboga. Na nikimaliza kumwaga mboga napindua na meza. Bwana asifiwe. Wanawake sasa hivi yani sasa kwa jinsi tunavyofanya tafiti huja kugundua wanaume hata kwenye kuchepuka wanatumia akili nyingi sana na mahoteli. Wanawake kwa sababu huko watakamatwa wanatumia vitu vya kawaida kabisa. Nilikuwa nadili na kesi moja kwenye nchi moja hapa karibuni, nchi moja ya Afrika, ambaye yule mama mke wake anafanya kazi kwenye bank. Mume wake pamoja na magomvi vidogo vidogo na nini, lakini walikuwa hawana intimacy muda mrefu. Yule mama akaamua aanze kudate na mfanyakazi ambaye wanafanya naye kazi kwenye bank. Sasa guess what, naongea na yule mtu mmoja. Walikuwa wanafanyia mapenzi wapi? Walikuwa wanafanyia mapenzi kwenye car parking ambayo iko kwenye jengo juu, zile magari ambayo unaenda kwenye parking huko. Anafanyia kule kwenye car parking. Alafu kwenye car parking anafanyia kwenye gari. Sasa imagine mwanaume anaenda mbali na hoteli na nini, mwanamke wala kwenye gari. Kwenye gari. Mama mwenyewe ukimuona unashindwa kuelewa kwenye gari kaingiaje. Unafahamu kuna tofauti ya kukaa kwenye gari na kufanya mapenzi kwenye gari. Bora kukaa unapindika na vitu vimekaa hivi. Sasa kufanya mapenzi unafanyaje kwenye gari? Kwenye buti. Mume wake alivyogundua akaanza kumfuatilia yule kijana. Akaanza kumtafuta yule kijana ambaye anafanya mapenzi na mume, na mke wake. Kamtafuta muda mrefu. Kufanikiwa kutumia watu na kutengeneza ajali. Yule kaka akienda nyumbani akapata accident akafa. Kijana ambaye amekufa mwezi wa pili amefunga ndoa mwezi wa 11. Unanielewa kitu ninachozungumza? Mwezi wa 11 ndio amefunga nini? Ndoa. Kwa hiyo ana mke ambaye ana mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo alikuwa anatembea na yule mama kabla hajaoa na baada ya ndoa. Yule jamaa kamtengenezea ajali kwenye daraja, amekufa. Yule baba aliconfirm kwa sababu yule mama hakuwepo hata kwenye listi ya watu wa ile benki kwenda mkoani kwenda, lakini alikata tiketi ya ndege lazima akazike. Alilia kama kafiwa na mume. Tunafahamu ukishapenda vizuri, eh? Kuna tofauti ya kukaa na mume wako kama mpangaji na kukaa na mume wako kama laziz. Moyo ukishakuwa connected, ujali aibu tena, unalia. Yule mama alilia, aliomboleza kama amefiwa na nani? Na mume. Na vita ilikuwa kubwa na ile ndoa ilipasuka baada ya pale, baada ya yule mama kuja kugundua kwamba mume wake alihusika kwenye kile kifo. Kumbuka kabla ilikuwa ni ndoa lakini na matatizo, lakini baada ya yule mama kugundua akaenda kutafuta divorce. Kuna mtu ananielewa? Tatizo la kwanza nimekwambia ni kukosekana au kupungua kwa uaminifu. Infidelity. Sasa naomba niwaambie kwenye hili swala la namba 1, haijalishi mpendwa na asiye mpendwa. Kuna mtu ananielewa? Naomba niambie, sio kwamba kwa sababu tunasali kanisa ya Pentecost hii mambo hatuongei. Hii mambo ipo na unajua, kwa sababu unajua kabisa kesi nyingine unalinazo zinahusu kukosekana kwa uaminifu. Unajua kabisa. Ingawa sio zote mna comfort za kufikisha kwa mchungaji. Na amewasaidia mchungaji hapa, vingine malizeni wenyewe. Lakini mnajua kabisa kwamba kukosekana kwa uaminifu ni mojawapo ya changamoto ya ndoa yenu. Na bahati mbaya, issue ya kukosekana uaminifu kwenye ndoa haina umri. Yaani mwanaume anaweza akachepuka ana miaka 20, anaweza akachepuka 40, anaweza akachepuka mbabu. Ina uwezekano huo, haina umri. Haina umri. Sasa wewe unajua kabisa unaweza kukuta una struggle na kukosekana kwa uaminifu. Sasa Sio wote wanaoshughulika na kukosekana uaminifu wana evidence kwamba mke wangu ana mahusiano au mume wangu ana mahusiano. Mara nyingine huna uhakika, lakini kuna mazingira ukiyaona unaona kabisa hapa kuna shida, ingawa sina nini, sina ushahidi. Wanawake nafikiri wananielewa. Kuna hali fulani ya kwenye ndoa mume wako akibadilisha tabia, huna ushahidi, lakini ndani yako una uhakika kuna kitu hakiko sawa. Wanawake wananielewa? Kuna mtu ananielewa eh? Na mara nyingine unamwambia kabisa kuna kitu hakiko sawa mume wangu, lakini hivi uko sawa? Anakuambia niko sawa. Kwa sababu sisi wanaume by nature, kwa asili tumeumbwa tunatumia the left brain, ubongo wa kushoto. Na ubongo wa kushoto unataka evidence. Kwa hiyo ubongo wa kushoto unatuambia wewe huwezi kunikamata kama una ushahidi. Ndio maana sisi wanaume tunafuta message mara nyingine hata kabla hatujasoma. Wanaume tupo. Kwa nini tunafuta message? Kwa sababu kuna kitu ndani yako kinakwambia akiiona. Na kweli mwanamke anaweza akakuhisi, akakuhisi, lakini mwisho wa siku hana ushahidi, anabaki tu kusema namwachia Mungu. Na ndani yako unasema Mungu wangu, yani angeiona hii ingekuwa kasheshe. Lakini wanawake naomba nikwambie, wanajua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Na sisi wanaume ni mashahidi. Kuna vitu ambavyo mke wako anaweza akakwambia kiukweli ukamwescape kwa sababu hana ushahidi, lakini ndani yako unajua kabisa angeendelea zaidi hapa kuuliza swali, au angesema leo naomba simu yako. Wazulu wanasema finide, yani imekwisha, ungeisha. Lakini unaona kabisa ana huo mzigo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwape mfano mmoja. Mama mmoja akaja ofisini kwangu, lakini mume wake ndio alimleta. Yule baba akaniambia kuja niongee naye kabla mke wangu hajaingia. Akaniambia mke wangu ni mchawi, analoga. Nikamwambia kwa nini analoga? Akaniambia nimenunua simu mpya, nimeenda nayo nyumbani, kesho yake ameingia kwenye simu yangu, ameifungua kwa password. Na ndio maana tunakuja hapa kwa matatizo, kwa sababu tuko pabaya kwenye ndoa yetu. Lakini haiwezekani, amejuaje ile password? Analoga. Nikamwambia naomba niongee na mke wako. Yule mama akaja kwenye session ya kwanza. Sasa story ilikuwa hivi. Akaniambia, mnapenda story eh? Yule mama akaniambia nilikuwa Goba. Kule Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Goba eh? Niko kwenye site nasimamia mafundi, mume wangu yuko kazini. Wakati nimeshakula nikasinzia kwenye kamti fulani. Wakati nimesinzia nikasikia namba moja inaletwa kwenye akili yangu, 6688. Yuko site. Ikaja tena 6688. Akashangaa namba ya nini, lakini 6688. Akaendelea na mafundi wake, maisha yameendelea. Aliporudi nyumbani jioni akamkuta mume wake yupo na mume wake anaoga. Alivyokuwa amekaa kwenye kitanda kwenye meza akaona simu mpya. Kwa hiyo aliwahi kumwambia mume wake naomba ninunulie simu. Sasa alivyoona ile simu mpya akafikiri ya kwake. Akataka aishike amuulize mume wake. Si unafahamu kwenye master bedroom unaweza kuongea na mume wako yuko bafuni, sio? Akataka amuulize ni ya kwangu? Ni mpya, yaani mpya kabisa, imewekwa hapo. Ai, imeshatoka kwenye box. Alivyoishika ile simu, anasema nilivyoishika ile simu, ile 6688 ilikuja kama nguvu, kama upepo kwenye akili yangu. 6688. Nikasema hii ni nini? Alivyoishika hivi, unafahamu simu ikiwa imekaa iko na inagiza, ukiishika ikiwa na movement, especially smartphone, inawaka, sio? Inawaka kwenye ile 6688 ikaja kwa fujo sana kwenye akili yake. Ilivyowaka akaigusa tu kwenye screen hivi, si nataka password sasa. Akasema mimi ngoja nijaribu tu hii namba ambayo nimepewa kuanzia site. Akaandika 6688. Siku analetwa ofisini kwangu ni siku ya 16. Siku 15 ametumia kulazwa hospitali ya Kairuki. Baada ya 6688 kufunguka, akapelekwa kulazwa Kairuki hospitali siku 10 na ngapi? 15. Ya 16 ndio akamleta kwangu. Nikamwambia mama, 6688 imekuponza. Bwana asifiwe.
Yaliyokutwa huko sitaki kuyasema kwa sababu sio sehemu ya somo langu, lakini naomba nikwambie mwanamke ana uwezo wa kufahamu kinachoendelea kwenye maisha ya mwanaume wakati mwanaume hajui chochote kinachoendelea. Wanawake wanatumia the right part of the brain, ubongo wa kushoto, ambao ubongo wa kushoto unaongozwa na hisia. Ndio maana mwanamke anaweza akaamka asubuhi akamwambia mume wangu, sema haki ya Mungu, una mwanamke. Alafu kambara sana akamwambia lakini ni ndoto. Lakini unajua kabisa ni yaani kuna kitu kimemfanya sema hana ushahidi. Hana nini? Na sisi tunaenda kwenye nini? Ushahidi. Ndio maana nawaambiaga wanawake wengi, ukiona marafiki wa mume wako wanakukwepa, ujue kuna tukio. Yaani wale marafiki ambao wamezoea kuna shemeji, shemeji, ukaona wanakukwepa kwepa, ujue kuna mwamba kashafanya nini? Alafu alipofanya tukio amewaambia kwamba shemeji yenu ameona ujumbe. Wanakukwepa. Hawataki kuwa mashahidi. Wanamwambia kama msalabani nenda mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa naomba nikusaidie kitu hapa. Kwenye hii mambo ya kukosa uaminifu au kupungua uaminifu, tafiti tunazofanya zimetupa vitu viwili ambavyo they are a bit critical. Cha kwanza, kuna watu ambao wanakosa uaminifu. Hivi nizungumze kukosa uaminifu, nizungumze kuchepuka? Niseme kuchepuka, sio? Sasa nimekwambia kuna ambao hachepuki, especially wamama. Yaani huna evidence ya kwamba amechepuka, na mara nyingine hata hajachepuka, lakini ana mtu anayefanya naye kitu kinaitwa emotional cheating, fleeting. Anachati naye, ukikuta message unasema kabisa mke wangu ameliwa. Lakini kiukweli wala wanakujaga baba wengine anambia Mauki nitaua, anaambia kwa hizi message na huyu mama bado hamna kitu imefanyika, ila wakiendelea. Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuenjoy sex kwa fleeting. Yaani ile message zile, unaendeleaje, umelala, umekula, yaani natamani ungekuwepo hapa. Tena unaweza kukutana wewe baba umekaa hapa, unaweza huyo mbwa yupo. Kuna baba mmoja akasema mke wangu sio ameanza kulisha kufuga paka. Wakaambia akasema nimeona message yake ameandika paka yupo. Kumbe ndio yeye. Yeye anaweza akaenjoy tu haya maneno. Anaweza. Sisi wanaume hatuwezi. Message zikisha kuwa nzuri tutakwambia unanipa, unipi. Bwana asifiwe. Sisi hatuishiagi kwenye message, tunataka kumaliza kabisa. Mwanamke ana uwezo akaflit hivyo, akaflit hivyo na anaenjoy kabisa. Na ukiona mwanamke amekamatwa kwenye fleeting, jambo ni moja tu, mume wake amekosa intimacy. Unanielewa? Ukikosa intimacy, mwanamke anaweza akashawishiwa kwenda kwenye fleeting, kwa sababu hutumi message. Wewe ukituma message zako, gesi imeisha. Kwa hiyo mtungi nichukue au utaleta? Wewe mwenyewe ushakuwa mtungi mpaka hapa. Hauna hata message nzuri, hauna hata message nzuri. Message nzuri. Wanawake wanataka kusoma vitu vizuri, na vitu vizuri vitakavyo vitoka kwa wewe baba. Sio change imerudi, ndio sentence zako wewe mwanaume. Shindwa katika jina la Yesu. Unaishi na mwanamke, hauishi na babako mdogo. Kuna mtu ananielewa? Unaishi na mwanamke wa hisia, hauishi na mjombako. Tumia message zako vizuri, tuma message nzuri, anza message vizuri. Najua wewe ni kabila lako gumu labda, lakini anza na message nzuri. Sio mama watoto, nani amekwambia mama watoto? Mama yako ndio alikuwa mama watoto, huyo mke wako. Kuna mtu ananielewa? Mtanialika tena jamani. Mama watoto. Acheni haya mambo. Wanawake wametengenezwa, wanapenda kusikia vitu vizuri. Kuna wanawake wengine ni kwa sababu tu basi ya kabila ndio maana anapenda unavuta Mama John, lakini ndani ya moyo wake anataka umuite Josephine. Wanasema mila yetu sisi akishazaa anapewa jina la kisaikolojia mwanamke anavyoitwa jina lake first name anasikia raha. Na kwenye ndoa inaanzaga hivyo. Mwanzoni kabisa, mwanzoni Josephine, Sarah, Alafu mkianza kupata mtoto wa kwanza Mama Chris, Mama Josephine. Ukiona unajua inaondoka hiyo. Baada ya mtoto wa kwanza utasikia nani hii? Nani hii ikiondoka utasikia we, naomba maji ya kunawa, we. We wageni, mgeni anataka maji, we. Ujue imeondoka hiyo.
Ulianzia jina lako ukaja mama nani hii, sasa hivi unaitwa we. Sasa we na mbuzi kuna tofauti gani? Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine hamna ushahidi, lakini huyu mama ana chat zile message. Kuna mzee mmoja wa Kichaga akaniletea message za mke wake, nikazisoma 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 nikazisoma, nikamwambia baba, huyu bado hajatafunwa. Kuna mtu unanielewa? Naongea na Wakristo eh? Huyu bado, lakini kuna namna ambavyo maisha yako yanamfanya afike huku. Akaambia Mauki huyu tayari. Nikamwambia bado, mlete niongee naye. Nikaja nikamkuta yule mama anayeflit naye ni kijana wa huko kanisani kwao. Yuko kwa praise and worship. Anapiga praise ya chachi na ya huku mtaani. Kijana kinaandika sentensi hujawahi kuona, kama kimtu cha mashairi. Kinaandika sentensi vizuri kweli. Mama amefika kwenye kona, amekamatika yule mama, nikawaleta pamoja, nikagundua wana miaka 6 hawajafanya tendo la ndoa. Kama una miezi miwili hujafanya, ujue ndio unaenda kwenye miaka 6 hivyo. Bwana asifiwe. Yule mama wakati naongea naye nikamwambia, baba, umempeleka huyu mama pabaya sana, twende taratibu kumrudisha, twende taratibu. Siku moja tumekaa pamoja, yule baba analia ofisini, anamwambia wangu inabidi wakubwa tunaachana au maana yake mimi sitaki wewe. Yule mama akamwambia, umeshaniumiza sana, kwanza uende taratibu, naweza nikaamua nikaendelea naye au nikasema he. Mama kawa mkali, kanogewa na zile message mpaka anamwambia baba, twende taratibu, wewe ndio umenisikiliza, nitoe taratibu huku nimenasa. Tena akasema hapa usaidiane vizuri na Mauki. Usaidiane vizuri kunitoa. Nimenasa mimi eti. Mama akichaga amefanya nini? Amenasa. Na ana acknowledge kabisa kwamba huku nimekamatika, yaani si gumu kutoka. Na nikamwambia yule baba, huyu mama tunamtoa taratibu taratibu. Kumtoa nataka nimfuate huyu, akamwambia usimfuate huyu kijana. Utaharibu mambo. Tudili na mgonjwa wetu huyu. Mgonjwa wa message. Kuna zile zenye ushahidi kabisa. Unaona message ambayo kabisa unajua mume wako hapa ana mwanamke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa naomba nikufundishe saikolojia. Inapotokea mwanamke amekosa uaminifu kwenye ndoa au mwanaume amekosa uaminifu kwenye ndoa, na naomba nikufundishe, nikusaidie hichi kitu kabla sijakwenda kwenye hiyo. Inapotokea mwanamume amekosa uaminifu kwenye ndoa, naomba nikwambie, anaweza akawa na mwanamke au iwa mara nyingi sio muda mrefu sana, sio itakwenda miaka michache, miezi michache, miaka, lakini naomba nikwambie, mwanamke akiamua kukosa uaminifu kwenye ndoa, utaletewa mpaka mtoto ambaye sio wako. Huwezi kujua. Tena utaulizwa anafanana nani, utasema huyu bibi yangu kabisa, bibi yangu kabisa, tena pua, lakini sio wako. Mwanamke ana uwezo huo kabisa, ana uwezo huo. Jamani, mwaka jana mkemia mkuu wa serikali alitoa tafiti akasema 48% ya watoto wanaoenda kupimwa kwa mkemia mkuu sio wa baba zao. Bwana asifiwe. Sikwambii hivi ili uanze kuwaza sura za wale wa kwako. 48% Tanzania. Sasa kumbuka hao ni wale ambao wamekwenda kupima kwa mkemia mkuu. Vipi wewe ambaye wala hujaenda? Upo hapa tunamwabudu Mungu pamoja. Baba mmoja akaleta watoto wake watatu wadogo, alafu kamoja kadogo kabisa amekashika, yuko na mke wake. Wana machangamoto yao fulani hivi, lakini sikujua kumbe kuna issue ya yule baba kutokuamini kwamba kuna mtoto pale sio wa kwake. Yule mama alivyoingia washroom, ofisini kwangu ni master, kwa hiyo akaomba kuingia washroom. Alivyoingia washroom, yule baba amemshika kaka katoto kadogo, ananiambia Mauki, Mauki, Mauki. Yaani ananiambia ni kama vile, hebu angalia huyu nilimbeba huyu wangu kweli huyu. Sasa sikumuelewa, nikamwambia unamaanisha nini? Nikamwambia yaani ananiambia wakati mama yuko washroom kwamba hebu mcheki huyu nilimbeba huyu, sura wangu hawa na uhakika hawa. Baadaye ilibidi nimuite akiwa peke yake, nikamwambia umepata wapi taarifa? Akamwambia wazazi wangu wameniambia ulivyokuwa haupo muda mrefu sana, mke wako tulikuwa tuna doubt naye, huyo mtoto wa mwisho sio wako, sio wako.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe ukafikiri unaweza ukakaa muda mrefu usigundulike, ni ngumu. Wanawake wana uwezo wa kuwa nje ya mahusiano muda mrefu sana na hutojua. Hutojua. Lakini kitu kingine tulichokuja kugundua kwenye ndoa karibu zote ambazo tumezishughulikia kwa kuwasaidia ndani na nje ya Tanzania, ile ambayo tumegundua mwanaume analalamika kwamba mke wake anachepuka au mke wake ana mahusiano mengine, zote yule mama aliamua kufanya hivyo baada ya kumvumilia sana yule mwanaume. Kuna mtu ananielewa? Maana yake aliyeanza sio yule mwanamke, aliyeanza ni nani? Na wale mama wananiambiaga, mimi nikaona bwana kama mbwai na iwe mbwai. Kwani nini bwana? Nishamwambia, tumeshaongea, twende kwa wachungaji, tumeenda kwa wazazi, ameamua kukomalia hapo. Na mimi na mara nyingi ukiona kesi imekuja hapo, yule baba amegundua. Na mara nyingi unakuja kugundua mama amekosa uaminifu, labda kwenye message imeonyesha hivyo, lakini baba ana historia ndefu sana. Na mwisho wa siku ndio nataka nikupeleke hapo. Kwa nini kukosa uaminifu kwa mwanamke kunaonekana ni big issue, wakati mwanaume tutakaa kwenye vikao kidogo, tutaambiwa basi sameaneni, shikaneni mikono, tuimbe nyimbo ya tenzi hapo, muende nyumbani. Why? It is psychological. Ni kitu cha kiasili na kitu cha kisaikolojia. Kwa nini? Kwa nini inaonekana jamani hivi si ni kweli? Mara nyingi mwanamke akikosa uaminifu ni issue kubwa, issue kubwa, ukoo mzima unakaa. Ataambiwa piga magoti, omba msamaha. Lakini mwanaume utasikia tutaenda kuongea kidogo hapo. Wamama mna hiyo ni kweli sio kweli? Why? Kwa nini? Sasa sababu ni hii. Nisikilize kwa makini. Niko kwenye pointi ile kwanza ya kukosa uaminifu, sio sababu inayovunja na kuharibu ndoa za watu wengi sana. Nakwambia hivi kwa kirefu kidogo ili uweze kuitunza ya kwako. Sababu ya kwanza ni kwamba kukosa uaminifu kwa mwanamume, kinachoumizwa kwa mwanamke ni hisia peke yake. Tunaitwa an invasion to the feelings or to the emotions, uvamizi wa kwenye hisia peke yake. Sasa bahati mbaya Mungu alivyotuumba, hisia haziko consistent. Hisia zinapanda, zinashuka, zinakwenda juu, zinapoa. Ndio maana mwanamke anaweza akawa na kelele, akaumia, akasema naenda nyumbani, afa akaenda kwa wazazi wake, akakaa siku mbili tatu, akaona bwana hapa na bwana tu na mama yangu. Huyo mwenyewe akaamua kurudi kwa mume wake, kwa sababu hisia zinapanda na kushuka. Ndio maana hasira ni hisia. Kati ya kitu cha kwanza kucontrol hasira ni muda, time. Ipe muda ipoe, kwa sababu inapoa. Na maamuzi yote unafanya ukiwa na hasira yanaleta shida. Ndio maana maandiko yanasema iweni na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Kwa sababu hasira sio dhambi. Hasira ni kitu cha kawaida, ila matokeo ya hasira. Kwa sababu mwanamke anavamiwa hisia zake, anaumia sana, anachukia sana, analia sana akigundua kuna mwanamke mwingine. Tumefanya tafiti tumegundua hata imani, dini zinazoruhusu kuoa mke mmoja, wale wanawake wanaolewa mke mwingine huwa tukiwahoji wanasema yani nikijua leo yuko kwa bi mkubwa au bi mdogo naumia silali. Unasema hey, na nyie ambao dini yenu inawaruhusu. Hakuna mwanamke duniani ambaye atapata amani uume anaoumiliki ukienda kwa mwanamke mwingine. Kuna mtu ananielewa? Hayupo. Hakuna aliyeandikiwa hicho kitu, hakuna. Na ukiona amfika point anakuambia nakuruhusu tu utafute mwingine, kakuchoka. Ukurasa wako ushafanya nini? Ushafungwa. Kwa hiyo mwanaume akiwa na mahusiano mengine, kinachovamiwa kwa yule mama ni hisia. Na ndio maana baada ya maongezi na nini anapoa, anakuja kujigundua, bwana, ngoja tutaliongelea, anarudi. Kwa nini ya mwanamke inakuwa issue? Ni kwa sababu mwanamume sio mtu wa hisia. We are not emotional beings. Tuna hisia kidogo, lakini sisi watu wa hisia. Kwa hiyo kinachovamiwa ndani yetu sio hisia. Tunaita is an invention of a territory. Ni kuvamiwa kwa himaya. Kuna mtu ananielewa? Ni kuvamiwa kwa nini? Kwa himaya. Kwa nini? Mwanaume kisayansi hata awe anatembea na malaya, muuza, anajiuza mwili wake, Awe anatembea na yule, akishamwambia nimekupenda, ninaomba uache hii biashara nitakuoa, yule mwanamke akasema ndio, anatengeneza himaya pale pale. Akisikia siku nyingine, leo nimejisikia tu raha, ngoja niende kwenye biashara, yule mwanaume analeta vita. Kwa nini? Kuanzia the fact ulinikubalia, anazungusha nini? Himaya. Kwa hiyo akikuta kuna kitu chochote ambacho ni mbali na yeye, sio hisia zake zimevamiwa, ni himaya. Yaani kuna uhaini unatendeka kwenye himaya yake. Sio uchokozi, uhaini. Tofautisha uchokozi na uhaini. Sasa muhaini si unajua anapaswa kufa. Ndio maana wanaume ikitokea kitu kama ni either auwe au ajiue mwenyewe. Inakuwa ngumu hata kwenye kesi ambazo unataka umpoze baba kwa sababu amegundua, ni ngumu kwa sababu ndani yake. Na wanawake ambao wamekutana na kesi hizo mkafanikiwa tukaomba mkasolve, utakuja kugundua yule mwanaume amekusamehe, lakini kuna kitu kikitokea anakukumbusha. Wangapi wananielewa? Anakukumbusha. Wakati mwanamke anaweza akasahau kabisa dhambi yako kabisa, akaiacha kabisa, uliwahi kuchapa akasahau, lakini mwanaume siku akiumia atakwambia tunaishi vizuri sana lakini kile kitu mwaka ule kidogo nife. Kwa nini nakukumbusha? Ni ngumu, kwa sababu kilichovamiwa ni nini? Territory. Naomba niwaambie, hiyo sio kwa mwanaume tu, mpaka kwenye wanyama. Ninapokwenda kwenye mbuga mara nyingi natafuta wale tour guide ambaye anajua historia ya wanyama. Nasoma historia za wanyama. Simba wa kidume anapokaa na lile jike kwa ajili ya kukaa nalo kwenye faraga wakati anafanya tendo la ndoa kwa ajili ya mimba, akigundua kwenye ile mita alizozipima akamweka lile jike, kuna dume lolote limeingia kwenye ile, akipata hiyo harufu, simba anaweza akatengeneza eneo lote lile kichaka, ile msitu ukawa uwanja wa mpira. Anang'oa mpaka miti, anang'oa mpaka majani, anakuwa na hasira. Na yule mama, yule simba akizaa anaua wale watoto wote. Huyo ni simba yuko msituni hajaenda shule. Vipi huyo kwako mwenye degree? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa katika swala zima la kukosa uaminifu, tumegundua kuna watu ambao wanakosa uaminifu. Ukija kuongea naye anakwambia kabisa, kiukweli hichi kitu kimetokea, nimefanya makosa, lakini sina sababu. Yaani sina sababu iliyonifanya nikafanya hichi kitu. Nimefanya kosa na sina sababu. Lakini kuna ambao ukikaa naye anatoa sababu. Kuna mtu ananielewa? Anatoa nini? Sababu ya kwamba nimejikuta kwenye hichi kitu, nakubali ni kosa, lakini kuna vitu vimeni push kuingia huku. Nataka nikupe sababu? Nataka nikupe sababu? Sasa wale ambao hawana sababu hatuna haja ya kuwadiscuss, maana anakuambia haki ya Mungu nimefanya kosa, lakini kiukweli mke wangu nampenda, nahitaji ndoa yangu, nahitaji familia yangu, na sielewi. Ila wengi wakimaliza kusema ile sentensi lazima wamsingizie nani? Wanamsingizia nani? Kumbe mnajua shetani alifanya nini? Nawaambiaga alikupitia akienda wapi ili muende wapi. Sasa naomba nikwambie, saikolojia inaniambia hivi, mwanamume akikosa uaminifu au akichepuka, kuna mambo mawili, either ana sababu au hana sababu, vyote vinawezekana. Lakini mwanamke, halo, mwanamke akikosa uaminifu always ana nini? Ana nini? Anayo. Sasa iko hivi, ngumu sana kukwambia, ni ngumu sana kukwambia, hasemi. Lakini ikifika siku mnaweka kile kikao ambacho anajua mbwai na iwe mbwai, nikichoka hapa ndoa yangu sihitaji tena, atakwambia. Na anaweza kusema mbele ya wazazi wako. Mwanamke anaweza kusema mbele ya wazazi wako. Na ukiona amekwambia, manake ndoa kashaichoka, haihitaji tena. Sababu ya kwanza ni wanawake au mwanaume anapoishi na mwanamke ambaye hana submission, disrespect. Kuna mtu ananielewa? Kile nilichokizungumza kanisani, hana respect. Kwa sababu mwanamume ameumbiwa ndani yake anapenda Kuwa served, anapenda submission, anapenda unyenyekevu, anapenda kunyenyekewa. Na kile kitu ndani yake kinafanya ego. Mungu ametuumba wanaume tuna ego. Kinafanya ego ya mwanaume ina settle. Kuna mtu ananielewa? Mwanamke akikosa hiyo, ego yake inashindwa mwanaume ego yake inakuwa inatafuta kitu cha na ndio maana nawaambiaga wanawake wengi sana, ukitaka kujua mume wako anachepuka kwa sababu ya disrespect, tafuta kujua mwanamke anayechepuka naye. Kuna mtu ananielewa? Tafuta. Wanawake wanaendaga mitandaoni wanaangalia mpaka wanaambia Mauki nimempata. Naambia muangalie, utakuja kugundua mwanamke uliyemgundua yuko chini ya kwako. Kuna mtu ananielewa? Yuko chini ya kwako kiuchumi, yuko chini ya kwako kielimu, yuko chini ya kwako kiuzuri, yuko chini ya kwako kiexposure, yuko chini ya kwako. Alafu wanawake wanaambia, yani ameenda huko mbona kuchafu? Naambia sio kuchafu, anaheshimiwa huko. Kuna mtu ananielewa? Ala hapo sihitaji amen. Ila nakwambia ukweli. Kule anaheshimiwa. Mtu ananyenyekea. Anamuuliza unakula nini? Anakumbuka baadhi ya vitu, anamtia moyo. Kwa hiyo akienda kule anafunguka. Anasema mambo ya moyo wake. Akija kwako, akisema kidogo anamwambia utakoma, utalijua jiji. Umekwisha mwanaume. Akienda kule anatuma message kwamba leo natamani samaki. Anamwambia unatamani samaki ipi? Na nyinyi mnajua wakifika kule wanaambiwaga utakula au utakula. Utakula kwanza au utakula kwanza. Wanaambiwaga kule. Akija kwako wewe umeshakuja hapa, umechoka, umemaliza na kitu yetu, umekuja hapa. Umechoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Sababu ya pili, uchafu au kutokuwa na muonekano, appearance nzuri. Watu wengi wanaiundermine hiyo kitu, lakini na factor kubwa sana kwenye maisha ya uaminifu ya watu. Muonekano. Na hii tumepata kwa wanaume wengi. Anakuambia mke wangu alivyokuwa, tumekuwa tumeoana, alikuwa ni mzuri, yani msafi, lakini baada ya kupata watoto kajiachia. Sasa naogopa kumwambia, ukimwambia anakwambia ufanye, yani ongea mambo mengine, ukiongea tu jambo la yeye na mwili wake mnagombana. Kama unitaki nenda kwa wanawake wako wengine huko, mimi ndiko nilivyo hivi hivi. Shindwa. Anakuwa mkali mama. Kwa mwanaume ananyamaza. Anaamua kunyamaza. Unashangaa hakwambii kwambii tena anakuhitaji, unaona kama hakuhitaji tena kwa tendo la ndoa, hayuko tena. Zamani alikuwa kidogo amekugusa, sasa hivi ameacha. Kwa nini? Havutiwi. Naomba niwaambie kina mama mlioko hapa, ni sayansi ya saikolojia. Mwanaume anakula kwa kuona. Nafsi ya mwanaume inakula kwa nini? Kwa kuona. Nafsi ya mwanamke inakula kwa kusikia. Ndio maana nilisema ibadani, mwanamke anasahau. Sisemi kwamba unatakiwa umwambie baada ya dakika 3, anasahau kila baada ya dakika ngapi? Kwa nini unatakiwa kumwambia unampenda? Kwa sababu nafsi yake inakula kwa nini? Kwa kusikia. Ndio maana hata kama unamdanganya kitu, yuko tayari kukisikiliza hicho hicho cha uongo, mradi tu kipite kwenye masikio yake. Ndio maana wote wanataka kuambia umependeza, umbo lako zuri. Hata kama yeye ana doubt kwamba aliko vizuri, anatamani asikie kutoka kwako. Kwa sababu nafsi yao inakula kwa nini? Kwa sisi inakula kwa kuona. Ndio maana hakuna baa yoyote ambayo wahudumu wanavaa madera. Umewahi kuona? Hakuna. Wanavaa vimini. Kwa nini? Ukiagiza moja, ukimwangalia akienda unasema leta ya pili. Sisi tunakula kwa kuona. Sasa wanaume wanasema wakati nimeoana naye alikuwa mzuri huyu mama, anajipenda, msafi. Tukienda kitandani anavaa nini? Bikini, anavaa night dress. Baada ya watoto wawili, anavaa nani yake? Mitano kwa Samia, t-shirt. Miaka umeshaolewa, unaingia kitandani na t-shirt wako, uzinduzi wa daraja la Busisi ndio unalala nao. Zamani ulikuwa unalala na katetron fulani kafupi, akishika namna hii mkono unateleza moja kwa moja. Naomba niwaambie, kanuni ya night dress sio ya cotton, inatakiwa iwe ni ya nylon fulani, kama tetron fulani. Maana yake nini? Ukigusa hivi mkono unaenda ambako hujataka kugusa, mkono unateleza wewe wenyewe. Alafu inatakiwa iwe transparent au iwe soft. Si mnajua watu wa Mungu? Sio jamani, hii haijaandikwa kwenye Wakorinto.
Hii haijaandikwa kwenye Wagalatia, hii ipo elimu. Kunanielewa? Unatakiwa uvae hivyo. Wengine wanaambia mimi siwezi kuvaa kwa sababu umbo langu kubwa. Ziko night dress mpaka XXXL. Na vaa hivyo hivyo. Msaidie ashike, akigusa hivyo hivyo. Sasa wewe zamani ulikuwa unavaa, siku hizi acha, umevaa t-shirt lako, acha ubishi, Yesu anaokoa. Nani ajui Yesu anaokoa? Sasa unamhubiria mume wako aokoke usiku. Yeye anakula kwa kuona. Unanielewa? Zamani mlikuwa mnafanya matendo la ndoa, unamwambia hivi, amegeuka hivi, amegeuka hivi. Sasa hivi unamwambia pambana na hali yako, pambana na hali yako, ukimaliza niambie. Kuna watu wakimdaka wakaenda kumfundisha sarakasi, utaomba po. Kuna mtu ananielewa? Najua wanaume hapo moyoni mwao wanasema amen, lakini wanaogopa kusema kwa nguvu kwa sababu kuna maisha baada ya nini? Kuna maisha baada ya nini? Kuna watu wananielewa? Kuna watu wananielewa? Sababu nyingine ambayo imeonekana kuwafanya watu wengine wakapata sababu ya kukosa uaminifu ni kukosa huduma. Kukosa huduma. Mke wako anategemea umhudumie, alafu humhudumii. Kuna siku anakupigia simu patikani, anataka kitu fulani cha ghafla, alafu anamwambia kaka fulani, samahani, naomba alafu nitakurudishia, naomba uniazime. Alafu anamwambia, oh, don't worry, hiyo haina shida. Anampa wala hataki kusikia. Anaona kaka ana moyo mzuri huyu. Ujue ndio ufalme wako unaisha hivyo. Kaka ana moyo mzuri huyu. Alafu siku anataka umrudishie, anakwambia, don't mind. Hiyo ndogo bana. You deserve more than that. Akishapigiwa na Kiingereza kidogo kaisha. Na kaka hivyo anafuatilia, anafuatilia. Tunasema Kiingereza no free lunch, eh? No free lunch. Ndio maana usiruhusu mke wako akasaidiwa na watu wengine. Na sisemi usimruhusu afu na wewe usimsaidie. Saidia wewe. Kuna watu wengine tumewanunulia wake zetu magari hapa, lakini magari yao yamechoka, yana vidumu. Utafikia anauza maji, kumbe vya mafuta. Kwa nini wewe ndio usikae na hivyo vidumu, yeye aendeshe gari nzuri? Kuna mtu ananielewa hapa? Your woman is a queen. Kuna mtu ananielewa baba hapa? Mume wako ni nani? Ni queen. Sasa unataka wewe akuheshimu kama king, wakati wewe hutaki yeye aishi kama nani? Kama queen. Let me tell you, every king lives with a queen. You don't want her to be a queen, you are not a king. Acha kutaka uheshimiwe kama king, akakuletea chakula, atatemeke. You are not a king kwa sababu yeye mwenyewe hutaki awe kama nani? Kama queen. She's a queen. Ukisoma historia ya dunia, hata hii mambo ya wanawake kwenda kufanya kazi ilikuja wakati wa Industrial Revolution, haikuwepo. Hivi kuna mtu ananielewa? Ni siasa na sayansi, haikuwepo. Ilianza wakati wa mapinduzi ya viwanda mwa karne ya 1018. Baada, wakati wa Agrarian Revolution, wanawake walikuwa wengi. Baada ya mapinduzi ya viwanda ndio mwanamke anaenda kazini. Ndio mara ya kwanza inakuja kugunduliwa kitu kinachoitwa daycare. Kwa sababu baba na mama wanaenda kazini, mtoto anaenda wapi? Inabidi aende kwenye center. Ndio mara ya kwanza inagunduliwa kitu kinaitwa counseling. Kwa sababu wameshaanza kupata stress za kazi, wanaanza kupata ushauri. Huko nyuma ilikuwa hamna. Baba ana hustle, anafanya familia inakula. Watu ambao wamekeep hiyo kitu mpaka leo ni Waarabu. Kwa hiyo naomba nikwambie, kitendo cha mama kwenda kuhangaika ilikuwa sio historia, ni maisha yetu tu yamekuja hivyo, na ndio maana ni riski. Kwa hiyo hakikisha pamoja na kwamba anapambana, lakini take care. Mjali, mtie moyo akirudi, kwa sababu ameumbwa ndani yao wako soft. Ndio maana Paulo anasema ishini kwa akili kama viumbe dhaifu. Biblia ya Kiswahili inasema dhaifu, lakini ile dhaifu anayosema Paulo ukienda kwenye Hebrew haizungumzi they are weak. Zinasema they are fragile. Kuna mtu ananielewa? Fragile ni nini? Ni kitu kama ukibeba mzigo kwenye ndege au kwenye unaopasuka, utaona ile box limeandikwa nini? Fragile. Yani handle with care, kinaweza kikavunjika wakati wowote. Sio weak. Women are not weak. They are very strong. Na ukitaka kujua they are very strong, ndio maana sisi tunakufa tunawaacha. They are very strong. Ndio maana sisi tunakufa tunafanya nini? Tunawaacha. Jana nilitoa mfano nikasema nilienda kanisani fulani kuhubiri, nikakuta kwaya ya wajane wamependeza, wamenawiri. Wajane wanaimba wamenawiri. Mpaka mabinti wanatamani kuingia kwenye ile kwaya. Nikamwambia sasa ili uingie kwenye hii kwaya kigezo chake inabidi jamaa aondoke.
Kuna mtu ananielewa? Inabidi mwamba afe. Lakini wajane wamenawiri na unaangalia wanavyoimba vile, yamkini hawakuwa hivyo kabla. Lakini sasa jamaa wamefanya nini? Wameenda. Nilienda kufundisha wajane almost 1000 kule Kigamboni wa kanisa fulani. Kabla sijapanda kushika mic, wakaniambia Dr. Chris, kama umeandaa ujumbe wa kututia moyo na kutusikitikia, badilisha. Tupe ujumbe wa kutuambia tunatumiaje pesa, tutunzaje watoto wetu bila hawa wanaume, namna gani tuweze kuexcel, tu invest vipi. Tupe jumbe za maisha, sio za kututia moyo kutuambia Mungu ni mume wa huko tushavuka Mauki. Sisi hatuna shida kwa kweli. Kwanza hapa tuko 5 star hotel. Wakati hao jamaa wakawa wanapumua tulikuwa hatuji beach sisi. Nikasema Mungu wangu. Mungu wangu. Kumbe sio wajane wote wanaoomboleza kwenye misiba wanalia kwa sababu ya uume zao. Wengine wanalia kwa sababu watoto wao wamepoteza baba. Ila mimi mama, Mungu ashukuriwe. Kuna mtu ananielewa? Ngoja niende kwenye sababu ya pili. Sababu ya pili, mwingiliano wa ndugu, wakwe na marafiki. Ya kwanza nimemaliza. Ya pili, mwingiliano, influence ya ndugu, wazazi ambao wanaitwa wakwe na marafiki. Kuna mtu ananielewa? Nimekwambia sababu ya pili ambayo inasumbua ndoa nyingi, sio? Mwingiliano wa ndugu, marafiki, wakwe, wazazi kwenye ndoa. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba ndugu za mume wanaweza wakawa kichefuchefu kwenye ndoa? Nyosha mkono. Najua mikono hapo lazima iwe michache kwa sababu maisha ya baada ya hapa yanaweza kuwa changamoto zaidi. Mwanaume kisaikolojia, mwanaume muumize kwenye mambo yoyote. Maeneo mawili usimguse. Mmoja kwenye wanaume wake, namba mbili ndugu zake. Kuna mtu ananielewa? Moja, wanaume wake usiuguse kabisa. Yaani mwambie kila siku, wewe unaweza, show yako nzuri baba, yaani wewe haki ya Mungu, wewe akitoka Elia unafuata wewe. Anataka hizo sentence, usiguse wanaume wake, hataki. Namba mbili, ndugu zake. Na wa kwanza mamake. Sasa kama ni mamake, ukute mbinde, ukute ni mtoto wa mwisho, au ukute ndio pekee kwao kafanikiwa. Wote wanamwangalia hivi kama Mnazareti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nianze na marafiki. Ngoja nianze na marafiki. Nitakwenda kwenye ndugu baadaye kidogo. Naomba nikwambie uhalisi uliopo ni kwamba mwanamke, mke anaweza akawaacha marafiki zake kwa ajili ya ndoa. Mwanaume anaweza akaacha ndoa kwa ajili ya marafiki. Wangapi wanakubaliana na mimi? Naomba nikwambie, wanawake wana uwezo wa kugundua mume wake akibadilisha rafiki. Wanajua kabisa kuna mtu mpya kwenye maisha ya mume wangu. Anajua kwa sababu mwanaume anaweza akabadilisha tabia ghafla, haraka. Yaani siku ya pili tukakutana na rafiki fulani wa kiume, anaweza akabadilisha tabia na ukagundua kabisa huyu mume wangu hakuwa hivi. Kuna kitu kimetokea kwenye maisha yake. Rafiki. Ghafla mume wako alikuwa sio mtu wa kwenda kuangalia mpira kwenye mabaa au kwenye, unashangaa ghafla anaanza from nowhere. Alikuwa wala sio wa Manchester wala Liverpool. Unasikia from nowhere, kuna mechi, kuna mechi, kuna rafiki kampata. Nimeongea na wanaume wengi sana ambao kwa sababu ya kuwa na marafiki ambao wanakwenda nao sehemu ambao wanakunywa na yeye hanywi, akajikuta wanamwambia sasa, mbona kila siku unapokaa hapa unakaa mwenyewe mwenyewe, tukutafutie mtu. Anakabishabisha siku ya mbili ya tatu akaona ngoja na mimi ni test bana, wenzangu wanaona kama wana enjoy, naye akakubali. Kifuatacho kikawa changamoto kubwa. Lakini anakuambia kiukweli, Mauki, isingekuwa marafiki zangu nisingeingia huku niliko. Narudia, mwanamke ana uwezo wa kuacha marafiki zake kwa ajili ya nini? Ya ndoa yake. Mwanaume anaweza akaacha ndoa yake. Ndio maana mara chache sana usikie mwanamke analalamika mume wangu hapendi marafiki zangu, lakini utasikia mara kwa mara mwanaume analalamika mke wangu hapendi marafiki zangu. Na mara nyingi nawaambia wanaume, hakuna mwanamke asiyependa marafiki wa mume wake, ila akiona wale marafiki wanachukua nafasi yake. Kuna mtu ananielewa? Yaani unawasikiliza wale kuliko yeye, unafuata ushauri wa wale.
Wanawake wangapi hapa imewahi kukutokea? Unamshauri kitu mume wako alafu hafuati, anakubrush, alafu unashangaa amekuja kufuata ushauri wa rafiki yake ambao ndio ule ule uliomshauri wewe. Imewahi kukutokea hiyo? Sana. Na wanawake na wauma hawapendi. Hawapendi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa mazingira yatakayofanya ndugu wawe kichomi kwenye ndoa yako, ndugu na wakwe. Mazingira yatakayofanya ndugu zako wawe kichomi kwenye ndoa yako. Mazingira yafuatayo. Ya kwanza, kama huyo mume ulioana naye au mwenza wako kama ndio mtoto peke yake kwao. Kama ndio mtoto peke yake, yani hawana mwingine, ndio huyo huyo, wanamwangalia kama mboni ya jicho, ndio sikio, ndio kichwa. Ndio huyo wamejifunza malezi, ndio huyo huyo, wanataka wamlee yeye na wewe. Ujue wataingilia ndoa yako. Unatakiwa kuwa makini. Ndio maana wakati unataka kuoa, ni vizuri ujue huyu mtoto wangapi kwao. Sio ujue ili umkwepe, ili ujiandae. Bwana asifiwe. Mazingira namba 2, kama ni mtoto wa mwisho kwao, tunaita last born syndromes. Mtoto wa mwisho. Sasa mbinde ukute mtoto wa mwisho wa kiume afu walio juu wote madada. Umepata mawifi international. Wanamwangalia kaka yao, wanakukumbusha kaka yetu anakonda. Inaonekana umlishi vizuri. Kaka yetu kanenepa sana, unamlisha mafuta. Unashindwa kuelewa wanataka nini. Mazingira namba 2. Mazingira namba 3, kama umeolewa na kijana au mwanaume ambaye ndio anaitwa mama's boy, ndio mamake anampenda kuliko wote. Ndugu yangu, maisha yako yatakuwa mazuri lakini magumu. Kila kitu mama anaingilia. Kila kitu. Na ndoa nyingi utasikia mke analalamika, anasema yani mamake haheshimu ndoa yangu, anampigia muda wote, njoo nichukue. Na akishapigiwa hata kama amelala ananyanyuka haraka. Mama ameniita. Ukiongea naye anakuambia Dr. Mauki, sasa nitafanyaje? Namtii mama. Naambia wewe unajua ndoa kweli wewe? Anaamka kokote anaenda kwa mama. Na naomba nikwambie, ukitaka maisha yako yawe mazuri, ukiwa kwenye mazingira kama hayo, fanya ufanyavyo, mama mkwe akupende. Kwa sababu katika mazingira kama hayo, ukiwa tofauti na mama mkwe, biashara yako imefanya nini? Mimi nakwambia utaomba jehanamu ije. Mama mkwe akiwa amekuchukia kwenye mazingira kama hayo ni changamoto. Na wamama wako wengine hawana aibu kumwambia kijana wao, katika mambo yote mwanangu umefanikiwa, kwenye kuoa umekosea. Bahati mbaya sana, yani mwanangu nakuombea. Namba 4, mazingira yanayochangia changamoto ya influence ya ndugu kwenye familia. Kama uliyeoana naye ndio pekee amefanikiwa kwao. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio pekee amefanikiwa. Yeye kwao ndio alfa na omega. Changamoto utaipata. Wale wazazi na wale ndugu zake wanajua kabisa kwamba walikuwa wanasaidiwa kabla wewe hujaja. Ulivyokuja umezuia. Na naomba nikwambie, impact inaweza kawa kote kwa mwanaume na mwanamke, lakini huwa impact sio kubwa kama aliyefanikiwa ni mwanamke. Kwa sababu mara nyingine wazazi wa mwanamke wana heshima, lakini kama ni mwanaume mara nyingine wanakwambia kabisa, kabla hujaja watoto wetu walikuwa wanasomeshwa, kabla hujaja. Na mbaya zaidi, uingie ulikuwa una umbo dogo alafu kaanza kunenepa humu ndani. Wanakwambia kwa ushahidi kabisa, hukuja hivi, hukuja hivi, ulikuja mweusi. Ulikuja mweusi dada, umenenepa hapa. Hii ni hela ya kijana wetu. Naomba nikwambie, muombe Mungu sana hali kama hiyo ikikutokea, mume wako awe upande wako. Ni mbinde kubwa sana mume wako akiwa upande wa adui. Ndio utajua maana ya Yuda. Kuna mtu ananielewa? Unamwambia mume wangu nilinde, niokoe katika hili na ile. Simama upande wako, anakuambia wewe umezidi. Tena mara nyingine unakuta unasikia kabisa anaongea na ndugu zake, anawaambia muambieni kabisa mimi nishamshindwa, hanielewi, mnisaidie. Huna timu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwaambie, ndugu wamekuwa rated, ndugu wazazi pamoja na marafiki wamekuwa rated namba 2 kuumiza ndoa nyingi. Na nimeshaona kwenye ushauri Ndoa za watu ambao wanapendana kabisa, yaani mke anampenda mume wake kabisa, lakini anasema pamoja na upendo wangu kwa huyu kaka niko tayari kufanya nini? Kukaa pembeni, kwa namna ambavyo wazazi wake. Ndugu, nimekupa mazingira matano yanayofanya vita ya ndugu kuwa kubwa kwenye maisha ya ndoa yenu. Sisemi ukikutana na aliyefanikiwa au ambaye anakuwa uanze kuogopa, hapana. Ni vizuri ninyi wawili msimame kama team. Katika mazingira hayo niliyokuambia, hamwezi kuchomoka kama mjasimama kama nini? Kama team. Naomba niwaambie wanaume wengi mlioko hapa, ukiweza kuwafanya wazazi wako na ndugu zako wakamheshimu mke wako, umetia discipline. Kuna mtu ananielewa? Hawawezi kuvuka kama wewe unamheshimu. Na ndio maana nawaambia wanawake wengi, ukiona ndugu na wazazi wa mume wako wanakudharau, alianza kukudharau sio wao wazazi, ni mume wako. Kuna mtu ananielewa? Aliyewafungulia mlango ni nani? Ni mwanaume. Ila wakiona wanaleta influence, alafu na wewe unawaambia stop, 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 wanaheshimu. Nilivyomuoa mke wangu Miriam, nilikuwa kwanza kuoa kwetu, tuko watano. Sasa hivi wote tumeoa na wote tuna familia. Mimi nilikuwa kwanza kuoa. Baada ya kuoa, lakini wakati huo naoa nimeshaanza ma counseling haya na kushauri, kwa hiyo najua vita zinavyotembea. Baada ya kuoa tukaenda kwa wazazi kipindi fulani. Nikakaa na ndugu zangu wote, nikamwambia baba na mama, naomba niongee na ninyi kidogo. Wakaniambia sawa. Miriam alikuwa amekaa pembeni na mimi. Nikawaambia neno hili. It was like a joke, lakini nilimaanisha. Nikamwambia baba yangu ni mchungaji, my dad. Nikamwambia baba na mama na ndugu zangu, mmesikia inasema kwa Biblia, Yesu akasema mimi ni njia na kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Nikawaambia sasa naomba nimtambulishe kwenu Yesu. Huyu ndio kwangu mimi, huyu Yesu. Kwa maana gani? Huyu kuanzia sasa ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwangu isipokuwa amepita wapi? Amepita huko. Kwa hiyo yoyote anayekuwa na hoja yoyote, mimi ni mtoto wa kwanza, hakikisha hoja imepita wapi? Kwa Yesu. Ndio ije kwa Baba. Ikija moja kwa moja huku haishughulikiwi kabisa. Sasa wakati huo tunakaa Mbezi Beach, alafu baba yangu na mama yangu mpaka leo wanakaa Kivule Banana. Sasa kumbi nyingi za masherehe ziko Mbezi huko. Kwa hiyo inatokea from nowhere, mama ananiambia na sherehe ya ndugu yangu fulani huko Mbezi, nitakuja nitalala hapo. Namwambia umeshaongea na Miriam? Ananiambia nilikuwa nikwambie tu wewe kwanza. Nikamwambia okay, basi ngoja nimcheki. Nampigia mke wangu, namwambia mama anataka kuja huku kwenye harusi, kwenye send off siku ya Alhamisi, atakupigia. Akikupigia mwambie unaongea na mimi, alafu mkatalie. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini alikuwa hilo ombi akipita kwangu zote tulikuwa tunazitolea nje? Kwa nini? Baadaye akajifunza kila akipata kaharusi ka mitaa yetu na anajua atatoka usiku analala kwetu, hanifati mimi kwanza, anaanza wapi? Na akianza kwa Miriam, Miriam anamkubalia, mke wangu anamkubalia, alafu ananipa taarifa baadaye. Mimi nilimwambia ngoja nicheki na kwa sababu naambia wewe una haja kuja kama sisi hatupo. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu simu kana, lakini nikampa na mbinu ya kumwambia ili asije apate discipline kwamba mimi nishaoa, uji tu ovyo. Unakuja kulala huko kwako huko. Wewe si banana, si uende usiku huo, si una mume kule. Alivyoelewa. Kwa hiyo akawa anaanza kwa mke wangu, alafu mke wangu ananipa taarifa. Kwa hiyo sasa hivi nimeshamaliza hilo, nimeshalisolve. Imagine na mimi ningekuwa haina shida, wewe njoo tu mama hapa kwako. Hamna shida. Alafu naenda kwa mke wangu naambia mama anakuja Alhamisi. Hivi unanielewa? Unafahamu kuna tofauti ya nyumba mama anayokuja kulala mke hayupo na mama akija kulala mke yupo. Ni sifa mama anapokuja, mume hawezi kukumbuka kumpelekea taulo chumbani kwa mama, ila mke atakumbuka, ngoja tumwekee ndala, ngoja tumwekee hichi. Sisi wanaume tunataka tu mradi ana usingizi atalala. Sisi watu wa shortcut. Ila mama hayupo. Nikatia discipline. Kuna mtu ananielewa?
Wadogo zangu walikuwa na tabia, nikisafiri niko nje ya nchi, wanaweza kutoka from nowhere, wanakuja kwenye compound wanauliza funguo wa gari. So kabla nikiwa sijaoa si inawezekana. Sasa hivi na mke inabidi ajue. Wakaanza hivyo vitabia, nikapiga marufuku kuanzia kipindi kile hakuna mdogo wangu alikuwa anashika usafiri wangu. Kwa nini? Kwa sababu ya disrespect. Kwa sababu nilishawaambia bora univunjie heshima mimi kuliko umvunjie heshima nani? Mke wangu. Kuna mtu ananielewa watu wa Mungu? Naomba nikwambie, huwezi kulinda heshima ya mke wako kama wewe hutoanza kuonyesha somo kwa wazazi wako. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sababu ya mwisho, ya tatu, kipato. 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 Uchumi. Kipato, uchumi. Hapa kwenye uchumi kuna mambo mawili, kupanda kwa uchumi au kushuka kwa uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Naona kama mmechoka kidogo. Nitamalizia hapo, tuta break alafu tutafanya maswali. Bwana asifiwe sana. Ni kama mmechoka au somo linaingia? Au kuna madhara ya sambusa? Bwana asifiwe. Ya kwanza nimesema ilikuwa nasema nini ya kwanza? Ya kwanza, point ya kwanza ilisemaje? Kukosekana au kupungua kwa uaminifu. Namba 2, mwingiliano ndugu marafiki na wazazi ambao ni wakwe. Namba 3, kipato, income. Sasa income, tafiti zimetuonyesha kipato kinaweza kuathiri ndoa katika maeneo mawili, kinapoongezeka au kinapopungua. Tunakubaliana eh? Naomba niwaambie tena, kipato kinaweza kuathiri ndoa kwa maeneo mawili. Kikiongezeka ndoa inaweza ikavunjika, kikipungua ndoa inaweza ikafanya nini? Ikavunjika. Kama mko makini. Kama mko makini. Sasa ngoja nianze hivi. Ziko familia nyingi ambazo walikuwa wana ndoa nzuri, Mungu alivyoanza kuwabariki shida zikaanza. Ndio kipindi cha kwanza ukasikia mume wako anachepuka, wakati alikuwa wala hana hiyo tabia. Kwa nini? Sasa hivi ana uwezo wa kutafuta guest ya haraka haraka ya 40,000. Zamani alikuwa hawezi. Sasa hivi ana uwezo wa kuhonga. Kuna mwanamke wa bure. Kila mwanamke ana expectation. Atakuja bure siku ya kwanza, ya pili, kesho kutwa akamwambia simu yangu iko kwa fundi, naomba nikaikomboe. Uende kuikomboa kwa kunena kwa lugha. Anataka hela. Bwana asifiwe. Sasa hivi kwa nini unaanza kuona kuna joto la kukosekana kwa uaminifu? Ana kipato. Bwana asifiwe. Na ndio maana kule mtaani mchungaji tunasema pata hela tujue tabia ya mume wako, kosa hela tujue tabia ya mke wako. Mshawahi kusikia sentence? Pata hela tujue tabia ya nani? Ya mume wako. Kosa hela tujue tabia ya nani? Ya mkeo. Sasa watu wengi huwa wananiambia pesa inabadilisha tabia ya mtu. Huwa nawaambia saikolojia iniambii hivyo. Pesa inabadilisha tabia ya mtu. Nawaambia sio kweli. Pesa haibadilishi tabia ya mtu. Pesa inaonyesha uhalisi wa tabia ya mtu. Kuna mtu ananielewa? Pesa haimfanyi mtu akabadilisha tabia. Pesa ikiingia kwenye maisha yako, inaingia ndani ya utu wako, inafukua tabia yako halisi, alafu inaiweka juu namna hii, ndio tunaiona. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa wanatoa kidogo kidogo, ni watoaji kidogo kidogo, walipopata uchumi wanatoa mafungu ya 10 makubwa, wanasaidia watu, wanasomesha watu, kwa sababu ndani yao walikuwa na tabia ya utoaji, lakini alikuwa hana vingi. Sasa leo unashangaa mume wako mbona anachepuka baada ya kupata hela? Sio amebadilika tabia. Alikuwa ni mchepukaji lakini hana miundombinu. Umenielewa? Ndani yake alikuwa ni mchepukaji, hana vitendea kazi. Sasa amefanya nini? Amevipata. Kuna mtu ananielewa? Sasa kwa wanaume hayo ndio maeneo ambayo yanafanya wengi wana pesa ikija wanabadilika. Wanawake wengi sana Wanabadilika pale ambapo ana uchumi mkubwa. Naomba niwaambie, mwanaume akipata uchumi mzuri anawaza kuendeleza watoto wake, kuendeleza mme wake, kuendeleza wazazi wa mke wake, kuendeleza mwanamke. Wanawake wengi akipata uchumi mzuri anawaza maisha ya yeye mwenyewe bila mume. Kuna mtu ananieleza? Kuna mtu ananielewa? Ndani ya akili ya mwanamke uchumi ukishakuwa mkubwa anaanza kuwaza, kumbe naweza nikasomesha mwenyewe. Sasa ukitaka mke wako asifike kwenye mawazo hayo, hakikisha wakati anapata huo uchumi mzuri, mapenzi yenu yako juu. Kwa sababu akianza kuona mitikisiko ya aina yoyote na ana uchumi mzuri, anaona kwani hivi shida iko wapi? Mbona ada naweza nikafanya nini? Mbona gari naweza nikaweka mafuta? Mbona bima naweza nikakava mwenyewe? Na wengi ukikuta ameshaanza kuona tabia yako imebadilika, anaanza kuhakikisha anajiandaa. Ndio maana ndoa nyingi ukisikia mwanamke anasema tuachane, usifikiri ndio anajiandaa wakati huo, kashajiandaa. Kuna mtu ananielewa? By the way, saikolojia inaniambia mwanamke akishakwambia tuachane, chini ya miaka 10 au 5 huko nyuma kashajiandaa kuachana na wewe. Mwanamume anaweza akapata hasira leo akasema tuachane, alafu kesho anajuta. Mwanamke akisema tuachane, ana nyumba yake ya kupangisha huko mtaani ambayo huijui. Kuna wateja wako wengine kashawachukua kawaweka pembeni, atakuwa wake, kashaandaa miundombinu tayari ya kukaa mwenyewe. Kwa ukitaka asipate hayo mawazo, hakikisha penzi lenu liko vizuri wakati anapata uchumi. Nilikuwa Minnesota, Marekani, mwezi wa 7 na wa 8 mwaka jana. Mungu akanipa neema ya kuzungumza na wababa wanaotoka kwenye nchi tofauti tofauti za Afrika. Wakati naongea nao kuambia kuuliza matatizo yao ya ndoa, wote waliniambia kitu hicho kwamba tulikuja Marekani sisi ndo tunafanya kazi, tukawachukua wake zetu kutoka Afrika wakiwa hawafanyi kazi. Walivyokuja huku, kwa sababu tumeshawishiwa unesi una hela, tukawasomesha nursing. Nursing ni kazi yenye hela nyingi kule Marekani. Na wababa wengi walioenda kule, wengi hawakufanya nursing, walikuwa wanafanya mechanical, wana drive trucks, wanafanya vitu fulani au wanafanya zile kazi fulani ambazo zina hela lakini sio ile dola 17, 20 kwa lisaa. Mwanamke akaenda nursing anakwenda mpaka $40 per hour kwa lisaa. Wanawake walivyopata uchumi, na kule wana theory bana, ukitaka mume wako umeshamchoka aondoke, unamtengenezea mazingira akutishie tu hivi, hata kama akupiga akutishie, afu unapiga 911. Askari wanakuja, wanamuondoa, wanakupeleka custody, unabaki wewe na watoto. Alafu wanakuuliza arudi au asirudi, unasema kwa kweli hatuko salama. Ukishasema hatuko salama, ndio ndoa imefanya nini? Imeisha. Kwa wote wanaume wakalalamika, wake zetu tumewasomesha wenyewe, tumewasaidia wenyewe, tumewaleta hapa wenyewe, baada ya kupata uchumi mzuri. Na na uhakika naongea na wababa mnanisikiliza hapa, wengi mmeanza kuona hivyo vitu kwenye ndoa zenu, kwamba mke wako baada ya kumsaidia kupata uchumi mzuri amechange, anaanza kutokukuheshimu. Unaona majibu yake sio yale, unyenyekevu wake sio ule. Zamani alikuwa anapika, sasa hivi hapiki. Ukimwambia vitu ambavyo unapenda sio hivyo, atamwambia mwambie dada, usio dada anaweza. Nachoka mie. Zamani ulikuwa usikii sentensi za kuchoka. Sasa hivi ana uwezo wa kupata tendo la ndoa anavyotaka. Tunafahamu wanaume kuna kupewa tendo la ndoa na kuna kususiwa. Unaweza ukapewa lakini umesusiwa. Anakaa hivyo hivyo kama mgomba. Anakwambia wewe maliza. Unashindwa kuelewa uko jimu au uko kwenye mapenzi. Na nitasema sio mchezo na kususiwa bwana. Sasa bora ukute umesusiwa hivyo na yeye ana mwili mdogo mdogo, kwa hiyo una uwezo wa kumgeuza unavyotaka. Ukute naye ana mwili wa neema. Aikwambia endelea, unasema basi kesho. Maana unajua kabisa hapa hakiendi kitu. Unafanya mchezo. Maana kuna semitrela imezimikia mlimani. Kuna gari ikizimikia sehemu unaweza kusema ngoja niite watu wanisukume. Kuna sehemu ambayo ikizimikia natafuta utafute winch.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa na wife wa hivyo kwenye sehemu kama hiyo huwezi kufanya chochote. Atakusaidia zaidi kwenye ulinzi tatizo likitokea, lakini kwenye sehemu akikususia biashara imekwisha. Unabidi umwambie Mungu, naomba neema yako inivushe. Natumaini naweza kuwa naongea na watu hapa. Kuna wababa ambao nimekutana na wababa wengi sana wapendwa, wananiambia Mauki, Mungu amenibariki kipato, natamani sana nimuendeleze mke wangu, lakini naogopa. Ndani yangu kuna kitu kinakwambia don't do that. Kwa nini? Anaona ndani yake nikimsaidia huyu mama akinyanyuka nimekwisha. Kwa nini? Mke, mume akifahamu kabisa ya kwamba kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitazama mimi, eh? Mimi ni mtu wa saikolojia. Sura yako ikiondoka ndani yangu najua out of sight, out of mind. Kwa nitazame mimi. Mimi ndo nakusaidia ndoa yako, sawa? Ukiona unahofia kumwezesha na kumsupport mke wako kwa sababu unaogopa atabadilika. Najua inawezekana historia za watu wengine umeona, na wanaume wengi wanakuambia mimi nitakupa mfano. Kuna mfanyabiashara huyu na huyu, kuna mtu wangu huyu na huyu na huyu, waliwasaidia wake zao, walivyonyanyuka tu ikawa shida. Kwa mwanaume anaogopa. Anaogopa. Na ndio maana kwenye ndoa nyingi sana sasa hivi kuna changamoto kubwa ya umepata kiwanja, mama anauliza umeandika jina la nani? So mwanamke anataka vitu umiliki ashirikishwe, na mwanaume ana ndani yake anavutana sana, nikimshirikisha vipi kuhusu kesho? Lakini mara nyingi wanawaambia watu, ukiona uko kwenye ndoa na ndani yako kuna kale ka sentence kanakwambia vipi tukiachana, ukianza uko kwenye ndoa na una mawazo hayo, umeanza vibaya. Kuna mtu ananielewa? Umeanza vipi? Vibaya. Mali zinapokuja, baraka za Mungu zinapokuja, viwanja vinapokuja, magari na biashara zinapokuja, ndani yako haitakiwi iingie sentensi au harufu ya vipi kwa mfano siku moja. Maandiko yanasema mawazo yetu yanatengeneza destiny. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nini kinakutokea mpaka uanze kuwaza siku moja kwa mfano tukiachana? Kwa nini uweke room ya hicho kitu kwenye moyo wako? Kwa nini usiweke room ya tutakufa tukiwa pamoja kwenye ndoa? Mungu ataanza na mimi au ataanza na wewe, tutakuwa pamoja, tutalea watoto wetu na tutaona watoto wa watoto wetu. Kwa nini usiweke hiyo kitu ndani yako? Uanze kuwa unahamaki tu kwamba siku moja tukiachana itakuwaje? Inabidi uwe makini sana na majina. Alafu vikao vyenu mnawaza, andika majina ya watoto, andika majina yako, usiandike majina ya huyu, usiandike majina ya huyu. Na why? Mungu amenipa neema ya kumiliki baadhi ya vitu, lakini haijawahi kuwa hata siku moja kitu tukakaa tukaanza kuzungumza vipi kuhusu majina. Kwa nini? Kwa sababu divorce kwenye ndoa yetu ni vocabulary ambayo haipo kwenye kamusi yetu. Kuna mtu ananielewa? Haipo kwenye kamusi yetu. Haipo. Yaani tutaboana, tutavurugana, tutahangaishana, lakini hapa hatoki. Kuna mtu ananielewa? Hapa tupo. Ndio maana mara nyingine watoto wakisha kuja likizo wanataka na mama, anawaambia mkae kwa muda mfupi na huyu kwa sababu jioni natoka naye. Kwa nini? Mlitukuta. Nawaambia watoto wangu mlifanya nini? Mlitukuta. Mojawapo ya dalili kwamba penzi lenu linaanza kuingia maji ni pale ambapo furaha yenu inaanza kuhama kwenye ninyi wawili, inahamia kwa nani? Kwa watoto. Nenda kwenye picha page za Instagram na Facebook za wamama wengi, utaona kapiga picha na watoto wake, utasikia my everything. Ukiona mke wako anaanza kusema my everything kwa watoto, biashara imeisha hiyo. Kule mtaani tunasema imeenda. Haiwezekani your everything wakawa watoto wako. Mume wako ndio anatakiwa kuwa your everything. Ndio maana kisheria hakuna sheria inayosema ndoa isiyo na watoto ni null and void. Hakuna. Yaani ndoa watoto wawepo au wasiwepo, hiyo ni nini? Ni ndoa. Lakini ndoa iliyokosa tendo la ndoa, sheria inaweza kusema hii ni null and void. Kwa sababu imekosa nini? Tendo la ndoa. Kuna wengine hapa ni kama tu hamna ndoa. Tungeamua kuhesabu hiyo ya tendo la ndoa, kwa sababu ukiangalia unaanza kusema hivi kweli lini nilipata? Umebaki tu hapo unatafakari yaliyo juu, Mungu aliko. Kuna mtu ananielewa? Bwana asifiwe. Ngoja nimalizie hapo. Andika swali lako au utapata nafasi ya kuuliza maswali. Naomba niwaelewe, niwaulize, mmenielewa? Lakini niliyoyaongea na msaada kwenye maisha yako, yako relevant kwenye maisha yako? Mchungaji atatoa namna ya tunafanyaje, lakini mic itapita kama una swali, nitakuwa na note nauliza, alafu kama unaandika andika, tutapata nafasi pia ya kujibu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakupa break kidogo, ujirefresh. Una uwezo wa kujinyosha kidogo, pengine tuchukue dakika 5. Unaweza kurefresh kidogo, umekaa unakula, usingizi unaweza ukafata. So ni vizuri ujirefresh kidogo. Alafu tunaporudi, ikiwa unaweza kuandika swali kwa karatasi ni sawa, lakini nataka nitoe hii namba, ni namba yangu. Una uwezo wa kutuma swali lako kwa message ili iwe rahisi, ninaweza nikaisoma. Unaweza ukatumia namba hii ya 0788 353 007. Nitarudia tena 0788. 0788. Ama? No, nataka nitumie hata. It is 07. Yes. 0788 353 and then 007. Unaweza ukatuma message pale and then tuna uwezo wa kuiwakilisha. Iwapo hujaipata, hiyo ni namba yangu ya Airtel ambayo inapatikana. So unatuma tu message swali, nitapata nafasi ya kusoma and then inaweza. Usibibu kwa sababu naona wengi wanabibu, sasa nitashindwa kui. Wewe ni message tunapokea, sio please call me. Bwana Yesu asifiwe. So dakika hii unaweza ukarefresh kidogo, unaweza naamini kuna vyumba vya haja ndogo na nini vipo, unaweza ukarefresh kidogo dakika 5, unaweza ukafanya zoezi ukashuka chini ukapanda juu, ili turudi nafasi ya pili inayofuata itakuwa ni nafasi ya maswali, and then tukitoka pale tutaenda kwa nafasi ya mwisho, and then tupate chakula. Ubarikiwe. So studio, tupe muziki kidogo.